Ya, wanakuambia ukiwa na damu ya kunguni basi una damu ya kunguni tu. Namzungumzia Gigy Money ambaye ana clip yake inatembea baada ya kuwa akionekana na mchamba Lulu Diva baada ya kuwa amefanya interview, lakini katika interview akawa ameulizwa swali ambalo linamhusu Gigy Money, lakini mwenyewe akasema hawezi kuzungumzia chochote kuhusu Gigy Money, lakini pia yeye na Gigy Money wako vizuri. Lakini Gigy Money amechukulia ile kama ndivyo sivyo na kujirekodi clip akimchamba Lulu Diva akiongea maneno mengi, akasema kwamba mimi siwezi kuongea na Manunu, akimaanisha Manunu ni mbwa nafikiri. Kwa hiyo amenyang'anywa gari, alipewa gari akanyang'anywa gari, sasa hivi anatapatapa na lolote, amebaki yani kama analambalamba like mbwa, ndo akasema Manunu. Lakini akafika mbali zaidi na kumtaja Wema Sepetu na kusema kwamba Wema Sepetu, ongea na shoga yako, mwambie mimi sio type yake, amekuja mjini sasa hivi anatubadilishia Viswahili na mambo mengine mengi aliyokuwa ameongea akiwa anamchamba Lulu Diva. Lakini pia amefika mbali na kumchanganya Lulu Diva pamoja na mama yake. Unajua katika kuongea ameongea na akamchanganya, akawa kama amechamba pamoja na mama yake. Kwa kitu ambacho mashabiki wengi hawajapenda, na comment nyingi zilikuwa zinasema ugomvi wake gani ambao usioisha kati yake yeye na Lulu Diva, lakini mbona mwenzie hajamzungumzia na amesema kwamba wako vizuri, hawana tofauti yoyote baina yake yeye na mwenzie, lakini yeye mbona ameamua kufanya hivyo na amemchamba na hadi akamuunganisha na mama yake, kitu ambacho wengi hawajapenda na wameumizwa na hicho kitendo. Lakini pia ikumbuke Gigy Money bwana, watu wengi wanajua kwamba ni mtu wa ugomvi, yani ukimwangalia tu na yeye mwenyewe alishasema kwamba yeye anapenda ugomvi, yani kwamba ukimzingua anakuzingua. Kwa hiyo lolote linalokuja huwa watu wanajua kabisa kwamba huyu anapenda ugomvi, yamkini yeye ndio source, na ndio maana wengi wakawa wanamuita Gigy Money kama ana damu ya kunguni, kwamba kila baya anaonekana yeye, lakini kuna mengine naona kama huwa anajitakia peke yake. Kwa hiyo hayo yame happen leo.